Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu kwenye Gen X Online TV. Imekuwa ni siku special zaidi, siku pendwa, lakini pia vile vile ni siku ya kimichezo. Tunafahamu kuwa kuna mengi zaidi ambayo yanakuwa yanaendelea haswa katika mitanange ya mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia vile vile haswa katika bara letu hili la Afrika, upande wa Afrika Mashariki kuna michuano ambayo bado inaendelea ya ligi. Mchezo mzuri zaidi ambao ulikuwa ukiendelea katika NBC Tanzania bara ni kati ya timu ya Simba ambapo walikuwa wamekumbana na timu ya Mtibwa kule katika mji wa Morogoro, yani mji kasoro bahari. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana, yaani 0-0, mchezo ambao umepelekea mashabiki wengi sana kuwa na mahao juu ya kile ambacho kimejitokeza kwa club yao ya Simba Sports Club. Wengi wakizungumza, je, kocha alikuwa hajaona mchezo wa kwanza ambao waliweza kupoteza dhidi ya klabu ya Mbeya City? Lakini pia mashabiki wameenda mbali zaidi, performance ya Simba tangu watoke katika michuano ya Mapinduzi Cup imeonekana kushuka, ingawa mchezaji Chama ameweza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya mchezo wa Mtibwa Sugar. Yote kwa yote, nakukumbusha tu subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe kwanza kupata habari na